Ulifikaje hapa?
It's too late. The war has started. Those children did not ask for genocide. It was decided.
Sanaa ya filamu humu nchini imeweza kukosa umaarufu wake kutokana na kuwepo kwa vizingiti kadha wa kadha katika sekta hii. Mkondo mpya unaoonekana kwa sasa ni kuwepo kwa baadhi ya wasanii wanaofanya mziki kuvamia sanaa hii ili waweze kuipatia sura mpya.
So far nimefanya movie mbili. Tumefanya moja Pete inaitwa Mystery of the Golden Ring, alafu tumefanya Text Message.
Prisa Dio na baadhi ya wasanii kutoka mkoani Pwani, Nonini Lady B kutoka hapa mjini Nairobi na baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wameonekana wakiwa na nia ya kuvamia sanaa hii ya filamu. Kundi la Coastal Film lililo na makao yake mjini Mombasa tayari limeshazindua kazi zake kadhaa.
Film kuna it's a very huge market ya film and Kenya is not doing the right thing to try and unleash new potentials in this industry. Sababu leo tulikaa tuliona tujaribu kuangalia wale vijana ambao ni wasanii ambao wanataka kuingia katika filamu. Ndio maana tulijaribu tukakaa chini tukaanzisha a group calling itself Coastal Films.
Na play role inategemea na scriptwriter ama director vile ameandika, sababu akiandika kwamba mimi nikuwe playboy nitakuwa playboy, unaona? Akiandika mimi nikuwe jambazi nitakuwa jambazi.
Niliappear kama dem mwenye, okay, nililetwa nyumbani kuintroduce by my boyfriend, kuniintroduce kwa wazazi na baba akanipenda. So ndio hii ikaleta controversies.
Gharama za filamu hizi ndizo zinazobaini ubora wa picha na matokeo ya mauzo. Matarajio ya wengi ni kuwepo kwa filamu za Kiswahili kutoka mkoani Pwani.
Ya kwanza ilikuwa ya Kiswahili na ya pili, unajua sasa ya pili ilikuwa ya Kizungu na ya tatu Kizungu, ile pia tuweze kupata nafasi ya kuuza hizi filamu nje ya hii nchi. Tanzania wao ukiangalia stations zao za TV zaonyesha vipindi vyao. Hapa Kenya kidogo tunaanza kuona at least mambo yanabadilika, kama stations zingine zinajaribu kuigiza hiyo content, inakuwa sasa ni local content.
Filamu inayozinduliwa mwezi huu ni Text Message, huku Coastal Films wakitarajia kuzindua filamu kadha kabla ya mwisho mwa mwaka huu.
Message iliingia jioni and my husband happened to see it. And it was a message that was very suggestive. So obviously akajijazia A is equals to Z.
Who is Mr. Samuel?
You have been sleeping around with your boss. Apprentice.
Text Message ni kwa mimi niko na wife. Sasa alipokuwa ameenda seminar nikamtext, sababu hiyo last night tulikuwa tuko na yeye, tuka have fun na yeye, tukalala, unaona. Sasa mapenzi yakakuwa yakashawiri, amini yakakuwa mazuri, sio mpaka ikafika time yeye ametoka asubuhi, tukaagana fresh. Nikamtext nikamwambia, bwana, mapenzi ya jana usiku yalikuwa mazuri, I wish kila siku tunaweka katika ile gauge. Sasa mtoto ndio akachukua ile message badala nini ile phone katika kusenda kasendia watu wengi mpaka masekretari wangu ambao mimi ndo nilikuwa boss, sio.
Filamu yenyewe ni vile mimi nilipokaa nikaona matatizo ambayo watu wanapata na hizi ujumbe mfupi. Mtu anaweza kutumia ujumbe na kumbe ilikuwa si yako, kwa makosa ikakuja kwako. Sasa mwenzako naye anaweza chukulia vibaya akiona ni kama ilikuwa ni yako, na labda kama mahususan ina mambo ya mapenzi.
Kushirikiana na msemaji wa serikali kulipelekea kundi hili kutumika kwa ajili ya matangazo au tangazo la kujivunia kuwa Mkenya.
Kwa hivyo yeye akipata chochote ambacho yeye anaweza tusaidia, anatusaidia.
Najivunia kuwa Mkenya.
Ni mafunzo gani hasa wanayopata wanapopata fursa ya kutangamana na wasanii kutoka nje?
Kwa kweli kama Noah Ramsey tulikuwa naye, tulikula naye lunch, tulimwalika na alitueleza ya kuwa wao vile walianza filamu walikuwa wakifanya tu na walikuwa wanajua siku moja watakuja kufika. Na kweli ukiangalia sasa, kama juzi ulipoona AMA Awards, wao ndio walipewa ile kipaumbele kushinda wale wa Kenya.
What's investment? What do you know?
Wengi wanajiuliza ni maisha ya aina gani wanaishi wasanii hao wanapofanya mapenzi katika filamu.
Mi kama boyfriend wangu ana wivu sana, lakini nile maelewano, mi niliketi na yeye nikamweleza, sikiza, hii ni actually ni acting. After that nothing happens. But yani kama mwanaume still ana ile wivu.
Kutokana na changamoto hizi, ni juhudi gani zinastahili kufanywa ili Wakenya tuweze kuzipenda na kuzienzi kazi zetu? Peteradamza, Cheche za Burudani, KTN Leo.